Speaking of divisions, there is a division in the united opposition, with leaders engaging in a heated war of words. The latest fallout began when Democracy for the Citizens deputy party leader Cleophas Malala accused the Trans Nzoia governor George Natembeya of acting as President William Ruto's mole within the coalition. Natembeya, hitting back swiftly, suggested that those allegedly receiving government funds to destabilize the opposition from within are well known, an accusation that targets Malala. Ben Kirui has that report.
Campaigns for the November 27th by-elections have laid bare widening rift within the united opposition, with the key figures openly clashing over which candidates should be fronted or withdrawn in favor of others within the coalition. The dispute escalated after DCP Deputy Leader Cleophas Malala accused Trans Nzoia Governor George Natembeya of being influenced by the National Intelligence Service to create divisions in the opposition. At the heart of the row, the Kisa East Ward campaigns, where DCP and DAP Kenya are facing off with UDA. Natembeya, who is the DAP-K party deputy leader, fired back, suggesting that those sponsored by the government to destabilize the opposition are already well known.
Serikali imeenda ikaona kwamba tunaenda kushinda hii viti yote, imekuja ikapatia mmoja wetu pesa kwa jina George Natembeya gavana, ikamwambia enda huko Kisa East, enda chokora, so that huko sisi wote tupoteze, serikali ipite.
Nikikuwa DO mpaka niko governor saa hii, sijawahi kula shilingi hata moja ya Ruto na sitawahi kukula. I will never. Nataka wale ambao wanaongea ongea ukuja utuambie hapa kama pia umekula pesa ya Ruto ama hawajakula. Wanakula pesa ya Ruto usiku, mchana tunatembea na wao.
Natembeya has earlier called for the DCP candidate in the Kisa East Ward by-election to step down in favor of DAP-K contender, was strongly criticized by Malala, who termed the remarks unfortunate and contrary to resolution previously adopted by the united opposition.
We want to tell George Natembeya, wacha kutumika na NIS kugawanisha United Opposition. Amekuja kunichokora leo hapa Kisa East ati ndio mimi nikasirike nisiende kuwasaidia kule Malava, alafu serikali ishinde Malava.
Wacha kusikiza propaganda ya matusi. Unasikia watu wanapiga piga kelele hapa, ni watu ya kutumwa kuja kuchanganya Waluhya. Sikia sauti yangu, sauti yangu mimi I speak from my heart.
Meanwhile, a section of DCP leaders from Kakamega has also denounced Natembeya's comments, cautioning him against interfering in Kakamega politics and urging him to focus on issues affecting Trans Nzoia.
Mimi nimeenda kule, nataka kushika matunda niletee watu yangu, na Mluhya mwingine amekamata longi yangu anafuruta chini. Sasa mimi nafuata matunda ama nashika. Situkua tu wangwana ama namna gani? Siwezi kuomba mtu ruhusa mimi kwenda Kakamega. Headquarter ya Waluhya ni Kakamega, wala ambao hawajui. Na tuombe ruhusa kwenda Kakamega ama namna gani?
Principals of both parties kept off the topic when asked to address the issue of growing divisions. Ben Kirui, Citizen TV, Nairobi.